Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana ametupatia tafakari kutoka kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 25. Anasema hivi na 26: kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Watu wengi hutafuta upendeleo wa mkuu, bali hukumu ya kila mtu hutoka kwa Bwana. Hili ni neno ambalo Bwana analeta kwetu siku ya leo ili kila mmoja aweze kujitafakari katika kile ambacho Roho wa Mungu anakwenda kuzungumza nasi katika dakika hizi chache. Roho wa Mungu anatuasa ya kwamba kila mwanadamu anayeishi katika ulimwengu huu anapaswa kumwogopa Mungu na sio mwanadamu. Maana kumwogopa mwanadamu ni mtego kwa mtu huyo anayemwogopa mwanadamu mwingine. Kwa sababu mtego huu unamfanya mtu awe mateka wa mtu kwa sababu ya kumwogopa. Tunaruhusiwa kuwaheshimu watu kulingana na kaliba, nafasi na kadhalika, na ubinadamu, utu, lakini sio kuwaogopa. Kuogopa ama kumwogopa mtu huleta hofu ama husababishwa na uoga yani uoga ambao ni uoga usiobeba heshima ndani yake, kwamba unaweza ukakaa pembeni ukasema vibaya kuhusu mtu huyo, lakini ukiwa mbele yake unamwonyesha kwamba unamheshimu, unatetemeka. Sasa hiyo sio tabia ya Mungu. Ndio anasema hapa kwamba kumwogopa mwanadamu huleta mtego, unajitega. Leo hii tuko ndani ya kanisa la Kristo, watu wanadamu ama waumini walioko ndani ya kanisa hawamheshimu mtumishi ama mchungaji ama kiongozi wao, bali wanamuogopa. Ndio maana wakiwa pembeni wanaweza wakamsengenya, na wanajua kusengenya ni dhambi, lakini watamsengenya. Hii ni dalili ya kuonyesha ya kwamba heshima haipo, na kwa sababu heshima haipo, kule kumuogopa, yani ule uoga, ile nidhamu ya uoga iliyokaa ndani ya mtu huyo imemuingiza mtu huyu kwenye mtego wa dhambi, na yeye ajui. Kujitengenezea mazingira ya muonekano wa nje ya kwamba nina adabu haijamaanisha kwamba adabu imekaa ndani ya moyo. Adabu inaumbika ama heshima ama nidhamu zinaumbika ndani ya mtu, ndivyo hutokea nje kwa ajili ya kuja kuingia kwenye utendaji. Anasema bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Be yourself, kuwa wewe, ili uingie kwenye fungu la kumtumaini Bwana, ndiposa upate usalama wako. Usalama wangu unapatikana wakati ambapo nimekuwa mimi kama jinsi ambavyo Mungu alivyoniumba. Usalama wangu ninaupata pasipo kutafuta msaada, na nikisema msaada nitaielezea msaada kutoka kwa mtu. Nikisema hivyo sina maana kwamba usiende kama una tatizo, una shida kwenda kumuona mtu. Msaada kutoka kwa mtu kwa sababu umemfanya kuwa tegemezi wako. Lakini Biblia inasema mstari wa 26, watu wengi hutafuta upendeleo kwa wakuu. Sasa mtego watu wanaingia kwa sababu wanajikuta wameanza kutengeneza mazingira ya unafiki kwa sababu ya kutaka kutafuta upendeleo. Na katika kutafuta upendeleo ina maana kuna mambo mabaya utakayoyafanya. Ukiwa wewe ambaye ndiye hautafuti upendeleo, utapendwa bila kutafuta upendeleo. Kwa sababu jinsi ulivyo na jinsi unavyofanya, na kwa sababu umekuwa wewe, ni Mungu anaweka upendo kwa mtu kukupenda. Lakini kwa sababu upendo wa Mungu unakuwa haujawekwa kwa mtu kukupenda, ndio unaenda kutafuta upendeleo, na upendeleo kutafuta lazima utafanya makosa fulani kwa upande mwingine ndio upate upendeleo. Aidha utamsema mtu mwingine, aidha utamchongea mtu, kwa mfano kama ni kwa kiongozi wako. Leo tunaona ndani ya kanisa kuna unafiki mkubwa unaoendelea. Hata wakati mwingine watumishi madhabahuni wanapohubiri hawahubiri injili ya Mungu, wanahubiri habari walizopewa na watu ambao walitafuta upendeleo kwao, ambaye ni makosa. Na wewe unayetafuta upendeleo ni makosa.
Umeingia kwenye mtego tayari. Usifikiri kupata kibali kwa mwanadamu ambaye labda ni mtumishi, ni kiongozi, ni mchungaji, ni askofu itakusaidia. No, inakuletea hukumu. Unatembea na hukumu. Anasema watu wengi hutafuta upendeleo kwa wakuu. Anasema bali hukumu ya kila mtu hutoka kwa Bwana. Hebu kuwa wewe na uishi maisha ambayo hayabebi hila wala unafiki wala kutafuta kuharibu mtu ili upate upendeleo kwa mtu. Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu kuna mtu alitafuta upendeleo kwa bosi wao, alafu kisha akamchongea yule mtu. Kuna watu hawapo kazini, kuna watu hawapo kwenye utumishi kwa sababu kuna mtu alisimama akamchongea kwa kutafuta upendeleo kwa askofu, mpaka askofu akamuondoa mchungaji. Kuna watu walitafuta upendeleo kwa wachungaji, wachungaji wakawaondoa watendakazi. Alafu ili kusaidie nini? Umeingia kwenye mtego. Na leo tafakari yetu ya leo inatutaka tutoke kwenye mtego huo. Mind your own business. Ishi wewe ukitafuta kufanya yale yanayokuhusu wewe. Usitafute mambo ya watu wengine. Hayo ndio yanayoingiza kanisa kwenye mitego ya masengenyo, kwenye mitego ya unafiki, kwenye mitego ya hila. Hizo dhambi haziji tu, zinakuja kwa sababu kuna mahali kwenye nafasi nimetoka, nikaingia mahali kwengine, ndipo nikaanza kukoroga huko. Na ndio leo unakuta hata ndani ya kanisa kuna vurugu, kwenye maofisi kuna vurugu, kwenye familia kuna vurugu. Maisha hayo yasingekuwepo ni kwa sababu kuna watu ama baadhi ya watu walishajiingiza kwenye mtego. Sasa kama wewe ni mmoja wa ambaye uliingia kwenye mtego huu, neno la Bwana linakuja kwako leo, ama linakuja kwetu sote leo, tukajitafute na kujichunguza ni wapi ambapo tulisababisha nini hata tukaingia kwenye mtego. Kazi ya Mungu imeharibika, watu hawaokoki. Mtu anakuwa na shauku ya kumtumikia Mungu, anapoanza kuja mbele, wewe unaanza kutafuta kwamba naenda kumchongea huyu. Angalia mchungaji, huyu mtu anayekuja mbele mbele hapo na hizo pesa zake, usikute ni pesa za Freemason. Kwa nini wewe usiende kuuliza kwanza kwa Mungu? Kwa nini usimuulize Mungu, huyu mtu anamsogelea mchungaji hivi, huyu mtu anasogea mbele, unajuaje kama ni Mungu amemleta? Mchungaji alikuwa anafunga na kuomba ili Mungu amtokezee. Mungu amemtokezea kwa njia ya mtu. Kwani ulifikiri atakuja Mungu kwa njia gani? Ulifikiri ataleta pesa ashushe madhabahuni? Hapana. Anakuja kwa njia ya mtu. Mtu anakuja na moyo amewekewa tayari wa kutenda. Anakuja, wewe unakwenda kupeleka maneno kwamba angalia mchungaji, hizi pesa ni za Freemason. Kwa nini kama ulifikiria hivyo usiingie kwenye maombi wewe uliyefunuliwa hilo na huyo aliyekufunulia, usiingie kwenye maombi kutaka kujua kwamba huyu mtu ni nani na hizi pesa zinatoka wapi? Alafu badala yake unapeleka uchonganishi, unajiingiza kwenye mtego. Unapeleka uchonganishi, alafu mchungaji anaanza kukata. Aliomba mwenyewe, Mungu akafungua mlango. Wewe kidudu mtu umekuja, umeingilia kati, alafu kisha kazi ya Mungu inaharibika. Haya ndiyo mambo yanayoendelea na vitu vina shindikana kufanyika. Ukiona mtu ana bidii ya kazi ya Mungu, bidii kujitoa, angalia huyu asije akawa agent wa shetani. Ukiona mtu anakaa ana bidii ya kazi ofisini, anapendwa na bosi wake, unaenda kupeleka maneno kwa mke wake. Angalia kuna dada mmoja yuko busy sana, anafanya kazi sana pale, usikute anamtaka mume wako, angalia, chunga mume wako asije akachukuliwa. Unaingia kwenye mtego. Hizo ni tabia zinazotoka kwenye shimo la kuzimu ambazo hazitakiwi kuonekana kwenye kanisa, katikati ya watu, kwenye kundi lolote, kwenye ofisi zozote, nyumbani kokote, kwenye mkusanyiko wowote, kwenye chochote kinachofanyika na watu zaidi ya mtu mmoja. Unafiki huu hautakiwi. Tafakari yetu ya leo, naona kuna kitu Bwana ametaka kutuonya, kwa maana kuna watu ametaka kusema nao. Kama wewe ni mmojawapo na mimi kama ni mmojawapo, basi tujitafakari na tukatengeneze leo ili tuombe rehema. Hizo ni dhambi zinapeleka watu kuzimu na watu hawajui. Wewe unapofanya hivyo unafikiri uko sawa. Kwa hiyo dhambi hiyo hautaitubia, maana hujui kama ni makosa. Mungu achunguzaye sirini leo ameona kuna watu wanafanya hivyo, akasema atuletee kwenye tafakari. Na leo basi tukajitafakari Ili tuweze kutubu. Kama hiyo dhambi ilimea mzizi ndani yako, utubu leo ili Bwana akurehemu. Yamkini umejizuilia njia zako kwa sababu uliwazuilia wengine, na umekuwa unaomba wewe ili Mungu akufungulie njia zako, na yeye sasa leo amekujia anakwambia tubu, wale watu uliowafungia wafungue, na wewe nikufungue, ufungue mlango wako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu itutoshe na tukajitafakari. Bwana Yesu, tuko mbele zako, umetuletea neno la tafakari zuri la kutengeneza maisha yetu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, tunaomba rehema. Binafsi naomba rehema, naomba rehema kwa ajili ya yeyote msikilizaji anayesikiliza. Naomba Bwana ukatuone. Hili neno halijaja bure. Kuna mtu unataka kumuinua, kuna mtu unataka kumjenga, kuna mtu unataka kumbariki, ambapo milango yake imefungika na hajui imefungika kwa sababu gani. Bwana Yesu, naomba ikafunguliwe leo kwa rehema hii ambaye Baba nimesimama mahali palipobomoka kwa kila mtu atakayesikiliza somo hili, Bwana akafunguliwe, na hivyo Bwana ukamtendee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amina, na Mungu akubariki katika siku njema ya leo.